Sasa mtazamaji wangu, nataka sasa ukae chonjo. Tumeanza hesabu ya huyu mnyama, na usini hukumu, usini shutumu, nisikize tu, nivumilie, labda utaelewa kitu. Unaweza niita mjinga kwa leo, lakini huenda ukanikumbuka baadaye. Naomba tu unisikize na unifuatilie. Unajua ukisikia shida jumbe hii moja hauwezi kuelewa, maana umeipata barabarani. Mpaka usikize karibu zote ndio uelewe nilikuwa namaanisha nini. Lakini ukisikia tu piece moja hutaelewa. Ni kama upate mtu anaongea story alafu ingilie kati, hutaelewa ilikuwa inatoka wapi inafika wapi. So usiwe wa kurukia maneno ama kudagia maneno. Wewe jaribu uanze kufollow zile jumbe zote alafu kae chini utafakari, utaelewa vizuri. Sasa naenda kuleta kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia 14. Tusome pole pole, tusome pole pole.
Ya, nitasoma Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia 14. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi na ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasujudu sanamu ya mnyama wauawe. Nitarudia. Na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa ya katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Nataka tuelewane ndugu yangu. Kabla tuelewane, utaniangalia time pale ikifika dakika 7 unaniambia. Nataka tuelewane. Sikia ndugu yangu, sikia nikuambie. Wakati Mungu anaandika hiki kitabu ama Roho wa Mungu anapoandika hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana, alijua kwamba kuna kagrupu ka watu, kuna kakundi ka watu ambako shetani atakatumia wakiwa wanatafuta kitu kinaitwa umaarufu wa dunia ili kuwateka watu wengine kuwa mateka wao. Sasa hii roho ilikuwa inajua mpaka mwisho kutatokea kitu fulani, kutafanyika kitu fulani. Ndio maana amesema wamtengenezee sanamu huyo mnyama. Sanamu itengenezewe sanamu. Ikishatengenezewa sanamu, akapuliza ndani nini? Pumzi. Kwa hiyo sanamu. Nadhani unanielewa. Ili sanamu nayo ikatoa nini? Sauti. Ili wanadamu wote wakastaajabu na kushangaa. Na pale ikasema pia akashukisha moto kutoka mbinguni, ikashuka wapi? Duniani. Ili wadogo kwa wakubwa wote watiwe chapa ya huyo mnyama. Sijui kama unaelewa vizuri. Na wamtumikie. Na akasema hesabu ya huyo mnyama ni 666. Na maana ni hesabu ya kibinadamu. Si Mungu anataka afanye hesabu. Ni mwenye anataka, maana mwenye alifanya hiyo mambo ni mwanadamu. Kwa hivyo ni hesabu ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ndiye anaweza kufanya hiyo hesabu, si Mungu. Yaani mtu mwenye alipanga hivi vitu ni akili ya mwanadamu. Licha kwamba mnasema Mungu amefanya, Mungu amefanya, dunia imekuwa, hapana. Ni akili ya mwanadamu na iliingiwa na roho fulani iliyoingia ndani ya wanadamu ili ilete uharibifu. Sasa hii roho iliyoingia ndani ya watu ili ilete uharibifu, ilete mambo mengi, ndio ikaambia wanadamu wamtengenezee nini? Sanamu. Wanadamu ndio wanafanya kazi, tengeneza sanamu, na akaweka pumzi yake. Hiyo sanamu ikafanya nini?
Ikanena. Baada ya sanamu kunena, anasema namna gani? Akasema wote watiwe chapa kwenye paji vyao vya uso na kwa mikono yao, ili wasipate kuuza wala kununua. Na akasema, na hesabu hiyo ni hesabu ya kibinadamu, na hapa panahitaji mwenye akili na hekima ahesabu hesabu ya mnyama huyu. Hebu washa connect kamera yako hapo. Hebu ngoja tu connect kamera yake ni kuonyesha hesabu ya huyo mnyama, ijapokuwa naona giza limeanza kuingia. Giza limeanza kuingia.